Na vizuri sana Nora Mwangi kwa taarifa hiyo. Tugeuzie macho yetu mchezo wa chess ambapo mchezaji wa chess Stanley Omondi hatashiriki katika mashindano yaliyoidhinishwa na shirikisho la Chess Kenya kwa muda wa miaka 3 baada ya kupigwa marufuku na kamati ya nidhamu ya kitaifa ya shirikisho hilo. Omondi alivalia mavazi ya kike na kusajiliwa kwenye kitengo cha wanawake wakati wa mashindano ya Kenya Open yaliyoandaliwa mapema mwezi huu jijini Nairobi.
Stanley Omondi, mchezaji wa chess wa kiume ambaye alisajiliwa katika kitengo cha wanawake kwenye mashindano ya Kenya Open, amepatikana hatia na kupigwa marufuku kwa muda wa miaka 3. Omondi alisajiliwa kwa jina la Millicent Awuor katika mashindano ya Kenya Open, lakini alinaswa baada ya kuwashinda baadhi ya wachezaji bora wa kike wa Kenya akitafuta zawadi kuu ya shilingi nusu milioni. Katika ripoti ya kamati hiyo, Omondi alipatikana hatia kucheza katika kitengo cha kinadada na pia kutumia jina tofauti ili kusajiliwa kwenye mashindano hayo ya siku 5. Baada ya kupatikana hatia, kamati hiyo iliyoongozwa na Tom Amwai na aliyekuwa kinara wa Chess Kenya Githinji Hinga ilimpiga marufuku Omondi kwa muda wa miaka 3 pekee kwa sababu ya kupatikana na makosa hayo kwa mara ya kwanza, na pia alishirikiana na kamati hiyo kwenye uchunguzi. Grandmaster Josephine Henneman wa Ujerumani alitoa ubingwa wa kitengo cha kinadada cha mashindano haya raundi 9 yaliyoandaliwa katika ukumbi wa Sarit Centre Expo jijini Nairobi mapema mwezi huu. Grandmaster Timur Gareyev alishinda kitengo cha wanaume.